Tunaendelea na operations with fractions na leo tutaangalia multiplication na division. Mara mwisho tuliangalia jinsi ya kujumlisha na kutoa, addition and subtraction, na ile ilikuwa na steps, hatua nyingi ukilinganisha na hii. Kama kawaida tutajifunza tu kwa kufanya mfano wa jinsi ya kuzidisha na tutafanya mfano wa kugawa. Tukianza na mfano wa kwanza, tunaambiwa to find 4 over 5 times 1 over 4. Multiplication ni rahisi. Hatua basically ni moja tu. Kama hii solution yetu itakuwa tuna 4 ya 5 tunazidisha 1 ya 4. Hii haina tena mambo ya kuanza kutafuta LCM au product ile ya denominator. Hapana. Hii unachofanya ni rahisi. Unachukua tu hizi numerator unazizidisha, afu unachukua denominator unazidisha, swali lako limeisha. As simple as that. Kwa hiyo hapa nikianza nitachukua 4 zidisha kwa 1 ni ngapi? Ni 4, si ndio? Itakuwa ni chini ya 5 nazidisha kwa 4 ambayo ni 20. Kwa nitakuwa na 20 hapo. Hilo ndio jibu langu. Unaangalia tu kama hii haiko in its simplest form na hapa haipo, kwa inabidi tu simplify, ambayo hii itakuja kuwa ni ngapi? Kwa 2. 2 kwa 2 ni 10. Bado inaweza ikawa simplified. Kwa 2 tena utapata ni 1, na kwa 2 huku chini ni 5. Hiyo ndio simplest form yake. Kwa hiyo hili ndio jibu letu. Kwa hiyo kwenye kuzidisha ni hivyo tu. Unachukua numerator zile unazidisha na denominator unazidisha, jibu lako unalisimplify, umemaliza. Haina mambo nyingi. Kama umepewa mixed fraction kwa mfano, unaweza ukaibadilisha tu iwe improper fraction alafu unazidisha kama kawaida. Sawa. Tuangalie na division. Sasa tuangalie division jinsi tunavyo divide. Swali kama hili tumepewa 4 ya 5 to divide by 1 over 4. Ku divide kinachobadilika ni sign na fraction unaogawia. Hivyo ndio vitu viwili vya ku divide. Kwa hiyo cha kwanza unabadilisha hii fraction, numerator unaileta kuwa denominator na denominator unaifanya iwe numerator. Hatua muhimu sana hiyo ya kukumbuka. Kitu cha kwanza, denominator ipandishe juu iwe numerator na numerator ishushe chini iwe denominator. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, hii sign inabadilika, inakuwa ni kuzidisha tena, sio ya kugawa. Sawa. Kwa swali kama hili litakuja kuwa ni sawa sawa na 4 ya 5. Sawa. Sign tumesema inabadilika na hii fraction tunaogawia inabadilika. Kwa hapo kwenye kudivide tutaweka ni unazidisha. Sawa. Inabadilika hivyo tu. Hii ni hatua muhimu sana kukumbuka. Tunakuja kwenye hii fraction ni 1 ya 4. Nao inabadilika, numerator 1 inashuka chini na denominator 4 inapanda juu. Kwa hiyo itakuwa ni 4 chini ya 1. Sawa. Na tukishaifikia hapa tunaisolve tu kawaida kama tulivyokuwa tuna multiply. Kwa hiyo itakuja kuwa sawa sana, tunazidisha hizi za juu hizi numerator na denominator. 4 ukizidisha kwa 4 na 5 zidisha kwa 1, ambayo inakuwa sawa sawa 4 times 4 ni 16, 16. Chini tunakuwa na 5 ya 1 ambayo ni 5. Hilo ndio jibu letu. Unaliangalia liko vipi? Numerator ni kubwa kuliko denominator. Kwa hiyo hii ni improper fractions, inabidi tuirudishe sasa iwe proper, ambayo itakuwa kuleta kwenye proper tulishasoma ni sawa sana unachukua tu 16 unagawa kwa 5, ambayo itakupa 3. Unabakiwa na ngapi? Kwa sababu 3 mara 5 ni 15, unabakiwa na 1 kwenye zile 16. Kwa unabakiwa na 1 chini ya 5. Umeifanya imekuwa mixed fraction, na hilo ndio linakuwa jibu lako.
Kwa ndio hivyo, jibu likiwa linakuwa simplified unalisimplify siku zote, na kama numerator ni kubwa kuliko denominator unaiandika katika mixed fraction. Sawa. Kwa hivyo ndo division inavyofanywa. Multiplication tumeona, na hii ndo division. Na tutaishia hapo kwa leo. Tutakuja kuendelea na jinsi ya kufanya operations hizi katika decimals sasa kwenye video ijayo. Kwaherini. Kwa sisitiza tu kwanza kabla sijaondoka, maswali. Kila siku nasema inabidi mfanye sana maswali. Hesabu ni maswali. Maswali yapo ya aina nyingi, tricks zipo nyingi. Kwa kadri unavyozidi kufanya ndio unavyozidi kuwa experienced na hii kitu, na ndio unavyozidi kuwa mzoefu na kujua jinsi ya kufanya vitu vingi zaidi. Kwa jitahidini sana kusoma vitabu, kufanya maswali. Kwaherini.